Rahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil: Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fid dunya wal akhirah. Ahbabi fillah, as'aluhu subhanahu an yahfadhni wa iyyakum minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. As'aluhu subhanahu an yajma'ana fi dari karamatihi ikhwanan masruran fi jannati na'im. Amin. Waja wa Allah, udogo wetu umetufanya walimu wetu watuamini kusimama mbele na kuwaaidhi wengine, si kwa sababu tuna elimu kubwa, hapana. Ni kwa sababu tu walimu wanapenda kujifakharisha kwa wanafunzi wao wanapokuwa tunakaa mbele, walau tunazungumza yale ambayo walitusomesha. Kwa hiyo hii ni katika fahari yao. Allah waekewe neema yao katika dunia hii na akhira inakokwenda iwe ni katika sadaqatul jaria ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba mtu atakayeondoka akaacha vitu vitatu vitamfaa, miongoni mwa hayo ni ilmun yuntafa'u bi, ni alilmu, elimu ambayo ina manfaa kwa watu. Twaomba walimu wetu waliotusomesha na kutufunza, Allah wazidishie baraka duniani na akhira. Amin. Nitatumia muda huu mchache ala qadir mpaka pale ambapo nilipoambiwa kwamba itakapokuwa chakula tayari kukumbushana. Na katika ukumbusho nitakaopenda kupita ni kutumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipenzi vya Allah, Allah katika kuumba kwake kamuumba mwanadamu. Mwanadamu baada ya kusha kukamilika maumbile yake yote, makazi yake yalikuwa katika janna, lakini shaitan akataka kumuondosha katika makazi yale, na aliweka ahadi kwa Allah kwamba nitakaa mbele yake kuliani kwake na kushotoni kwake, wala hautomuwaona wakiwa wanakushukuru wewe. Baada ya kilichotokea katika tarikh mashhur maalum, Adam aliteremshwa katika huu ulimwengu. Katika kuteremshwa akapewa amri. Allah anatusimulia katika Qur'an sura nyingi, akiwa moja miongoni mwa sura alizokuwa kaielezea kwa urefu ni Suratul Baqara, alipokuwa akitwambia ihbitu minha jamia, tokeni, tokeni yote, ihbitu minha jamia, tokeni humu peponi nyote, tokeni weye, mkeo na Ibilisi al-la'in, tokeni. Ba'dhukum li ba'dhin adu, nyinyi kwa nyinyi mutakuwa maadui. Sampuli tatu, ba'dhukum li ba'dhin adu, ai mke na mume, binadamu na Iblis, takuwa maadui, takuwa maadui, takuwa fitna, mitihani, mtatahiniwa kwa nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi mtatahiniwa. Ihbitu minha jamia, nendeni. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, basi pale utakapokujieni kutoka kwangu mimi uongofu, faman, yoyote miongoni mwenu, tabia hudaya, akaufuata uongofu utokana nao mimi, yani unaotoka kwa Allah. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hata kuwa na hofu mbele ya Allah wala hata huzunika. Kwa hiyo Allah sisi katuumba. Baada ya kutuumba akatuwekea misingi ya utaratibu ya kisheria, tunapaswa kuifuata hiyo. Isitoshe akatutumia mtume ambaye kawaida mitume inatumwa kuwa kigezo kwa kaumu iliyotumiwa kwayo, kama walivyotumwa mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walitumwa wengi na historia inaeleza kwa urefu sana. Allah anatusimulia kidogo tu kuhusiana na Nuh. Amemtuma Nabii Nuh katika kaumu yake, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, akaishi pamoja nao katika muda wa kuwalingania miaka 1000, alfa sana, miaka 1000 isipokuwa kasoro miaka hiyo 50, maanake miaka 950 yeye analingania watu, lakini hakupata isipokuwa wachache katika watu hao ndio waliomwamini. Kwa hiyo Allah kaumba, katushusha katika ulimwengu baada ya Adam kukosea kwa Mola wake, katuwekea mwongozo, kisha akatupa na mtu wa kutufahamisha huo mwongozo tuufuate vipi. Kama ambavyo katika dunia ya sasa hivi kisayansi, mtu akitengeneza simu anatengeneza na manual ya kuifanyia kazi simu. Yaani unanunua simu kwenye boksi, ndani yake kuna mwongozo vipi uitumie simu. Hata dawa tu, ukienda dawa pharmacy, ukipewa dawa ndani ya kiboksi ina mwongozo wake kwamba hii dawa ukiweka katika joto haitafaa tena, ukiweka katika baridi haitafaa tena, na hii dawa ili uweze kuitumia atumie mtoto kuanzia miaka 18, akizidi hapo itamfaa, chini ya hapo madhara. Mwongozo manake kwamba hii ukifanya hivi ndio itakusaidia. Sio hivyo tu, na mtu anakuja anaonyeshwa jinsi ya kuitumia hiyo simu, labda anawekwa pale, unamuona kwamba hapa akigusa hapa unapiga hivyo. Haya yote Allah kayafanya pia kwetu baada ya sisi kiumbe kipya kuumbwa katika huu ulimwengu. Katupa mwongozo, lakini kamleta mtu awe ni kigezo cha kuutumia huo mwongozo ili tukae katika ule mstari yeye mwenyewe anaotaka. Nitashangaa mie leo hii mtu simu yake inaroa maji, kisha itie baharini maksudi, kisha aseme tu kwamba nikiitia baharini bado itaendelea kufanya kazi, wakati aliyetengeza akasema hii ikigusa maji ya bahari haifanyi kazi. Nitashangaa sana, yaani nitashangaa kweli kweli iwe hivyo. Sasa Mola wetu sisi anatujua vizuri, yeye ndo katuumba, katuleta katika ulimwengu, akatupa mwongozo. Alichotuambia tusifanye, tukifanya ndo tunaharibikiwa. Hili usifanye tukafanya, manake ndo tunaharibu, hatutengezi. Baada ya yote, Mtume kuletwa kwetu akayasema maneno haya ambayo kwa leo nataka iwe ndiyo unwanu lyauma insha Allah. Mtume anasema katika wakati akimuhusia moja miongoni mwa ashabi, katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, aliyeitoa Ibn Abbas na kuipokea Imam Ahmad na akaisahihisha, anasema ikhtanimu khamsa qabla khamsi, fanya bidii. Ikhtanimu khamsan, mtu afanye bidii kuyakimbilia mambo matano kuyafanya kabla ya mambo matano. Mambo matano mtu ajipinde, ajihimu, haya ayafanye kabla hayajatokezea haya matano. La kwanza Mtume akasema shababuka, ujana wako, ujana wako, kabla hirimik, kabla ya uzee. Ujana katika Qur'ani Allah anawasifu vijana sana, bali zimekuja nusus nyingi kuhusiana na vijana. Sitaweza kuzisema nyingi, lakini ala qadri nitapita tuone tu jinsi gani Allah anapenda vijana.
Wakati Allah anawasifia ashabil kahfi alisema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Innahum fitya, fityat jam'ul fata, manake fityat ni wingi wa umoja wa fata, kijana wingi wake fitia. Anasema Allah, hakika hawa ni vijana, innahum fityatun amanu, hawa ni vijana waliomwamini Mola wao, wazidnahum huda, sisi tukawazidishia uongofu kwa vijana. Kwa hiyo Mtume anatuhimiza tuutumie huu umri wa ujana kabla hatujawa wazee, hatujafikia uzee wetu. Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakati katika jamii yake anaonyesha kupinga, kwenda kinyume na maagizo na masharti na kanuni za jamii, alikuwa ni kijana, kijana tu, miaka 27 30 kidogo, kijana tu. Kisa maarufu, watu wanaenda katika ibada zao, akaambia mie sijisikii kwenda, sisikii kwenda, mie nitabakia nyumbani, nyinyi nendeni. Basi walipokwenda huku, ikawa kashawasema vibaya masanamu ambayo wazee wake walikuwa wakiabudia kama ni miungu yao. Basi wazee walipotoka kwenda kufanya ibada zao za kishirikina, kusherehekea siku zao, yeye akaingia katika nyumba ya ibada ya wazee wake, akayavunja masanamu yote. Faja'alnahum judhadan illa kabira lahu, akayafanya yote vipande vipande, kayavunja vunja, isipokuwa lile kubwa lao ndo akaliachia, akaliekea shoka katika bega lake. Watu walipokuja wakaulizana, man faala hadha bialihatina, nani katika sisi hapa katika jamii yetu kaja akafanya mambo kama haya kwa miungu yetu? Nani? Hebu nionyeshwe huyo. Mkuu wa ibada anasema aonyeshwe nani? Qalu, watu wakakaa wakasema, qalu sami'na fatan, sisi tumemsikia kijana, sami'na fatan. Allah anamsimulia Ibrahim, sami'na fata, wale watu wanasema tumemsikia kijana. Kule katika suratu Al-Kahfi, innahum fityatun, fata fityatun. Fata imetumika kwa Ibrahim kwa sababu alikuwa ni mmoja peke yake. Wakasema innahum waqalu sami'na fatan yadhkuruhum, sisi tumemsikia kijana akiwataja kwa ubaya hawa masanamu. Yuqalu lahu Ibrahim, wakamtaja jina pale pale kwamba ni Ibrahim, huyu anaitwa Ibrahim. Alikuwa ni kijana, ni kijana ambaye kashiba misingi ya dini ya kumjua Mola wake, mpaka akapewa jina na Mola wake alikuwa ni Khalilullah, kipenzi karibu wa Allah, Hanifa muslima, hakuwahipo kumshirikisha Mola wake. Ni kijana waliutumia vizuri ujana wao kabla ya kufikia wakati wa uzee wao. Allah pia anatusimulia katika Qur'ani kuhusiana na Yahya, anasema ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Ewe Yahya, khudhil kitaba biquwwa, chukua kitabu, sheria tulizokupa kwa nguvu, zishike barabara. Manake alikuwa kijana, shika hii vizuri. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu, na sisi tumempa yeye hukma sabiyya. Asabi, kijana, tumempa hukmu afuate sheria, afuate kanuni, awe anasimamia sheria hali ya kuwa ni kijana. Sabii, kijana anayekuja katika, mtoto anayekuja katika ujana, Kiswahili tunaita rika balehe. Sabii, zishike Yahya, shika vizuri hizi. Na nususi nyingi sana. Ukienda katika Sura Luqmani alivyokuwa akimuhusia mwanae ni Ukenda kwa Ibrahimu watoto wake alivyokuwa akiwahusia, kwa Yaqubu watoto wake alikuwa akiwahusia, ni vijana. Nyingi sana nusus. Minasaf, sasa hivi kwenye mazingira yetu haya, vijana wengi sana tumehadaika, tumeyapa sura maisha ya ulimwengu, kisha maisha ya akhira tukayapa mgongo. Kisha kila tukigeuza kuyaelekea yale maisha ya akhira, sisi tunajilazimisha wenyewe kugeuka kule kule kwenye dunia. Alhamdulillah, wazee wanatushika mashikio, lakini vijana tumehadaika, tumehadaika sana. Na tumepewa zawadi moja nzuri sana. Mtume anatusimulia zawadi moja nzuri kweli kweli. Lau kama mtu ataifanyia kazi zawadi hii, amekuwa ni katika minal faizina fi dunya wal akhirah. Anasema Mtume Muhammad katika hadithi sahihi mashhur, min sab'atin yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillihi, miongoni mwa watu saba ambao watapata kivuli cha Allah siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa cha Allah. Tena siku yenyewe yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was-samawat, siku ambayo mbingu na ardhi zitabadilishwa, sio hizi. Mtume anasimulia mbingu itashushwa mfano wa maili moja hapo katikati tu hapo, na ardhi ni ya shaba. Siku hii hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah. Katika arshi hii kivuli chake watu wa aina saba tu ndo watakaopata kivuli kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja miongoni mwa hao watakaopata kivuli ni shabun, shabun, kijana, nashaa fi ibadati llahi, amekulia katika ibada ya Allah. Shabun, kajitahidi ujana wake, kajipinda, watu wakenda day out, yanasema watu wakijiingiza katika mambo ya anasa yasiyofaa yanajizuia. Shabun nashaa fi ibadati llah, amekulia, amejihimiza ukuaji wake uwe katika misingi ya kumwogopa Allah. Huyu atapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa chake yeye peke yake Allah. Siku ambayo kwa masimulizi ufupi tu watu watasimamishwa pale muda mrefu. Baadhi ya wanazuoni wanasema watasimamishwa miqidari 50,000 sana, watasimamishwa kwa makadirio ya miaka 50,000. Yani mtu kasimama tu, hakuna hukumu yoyote iliyotoka, ni kisimamo tu. Tunawatafuta mitume hapo, jamani, mtume tuanze kwa Nuhu, yeye alikuwa ndio wa mwanzo, kwa Adamu alikuwa ndio baba, tuanze kwa Ibrahim. Watu watahangaika hivyo, kila mtu ambia mie leo sio siku yangu, siye mimi, nendeni kwa mtume aliyekuja baada yangu. Atatajiwa mwingine, atatajiwa mwingine, mpaka itamfika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wameshaungua sana kwa joto. Mtume anasema watu madhambi yao itakuwa ni mfano wa jasho litawafunika kulingana na madhambi waliokuwa wakiyafanya katika ardhi. Kwa hiyo ujana ni rasilimali, rasul mali. Ujana huu, napenda wale ndugu zangu, kaka zangu walionizidi, waliokuwa hapo katika umri wa ujana, tujitahidini. Tuna mitihani mingi, tuna vishawishi, tuna mitego mingi, lakini ala qadir tujitahidi. Tukitokezea tumefeli, Allah ajue kwamba ya Rabbi tumejitahidi, tumeteleza, tusamehe, tutarudi kwake. Tusijiachie. Takupeni kisa ambacho nilikishuhudia wakati nilipokuwa nakaa maeneo fulani, sitapenda kuyataja. Kulikuwa tuna mitaa miwili mikubwa. Ule mtaa wa juu siku moja walipanga kwenda day out. Sisi mtaa wetu wa chini, kwa hiyo huduma nyingi zilikuwa zinapatikana huku mtaa wa chini. Kwa hiyo watu walikuwa wakitaka huduma wanakuja kununua barabarani huku, wanakuja wanapeleka huku kwa ajili ya kujiandaa. Sasa ilipofika yaumun, ile siku yenyewe yaumun khassa, kuna kijana mmoja miaka kama 22, mimi nilikuwa mdogo kidogo kidogo, kama miaka 11 12 kama sikosei. Yeye alikuwa na miaka kama 21 22.
Wakati anajiandaa na ile safari ya kwenda day out, walikuwa wameweka ofa ya wanawake bure bure kabisa. Kakodiwa basi, siku imefika, zikaagizwa pombe trea kwa trea, zikaingizwa katika gari. Sasa yule kijana alikuwa kuna huduma hajaipata, ilimbidi atoke kule mtaa wake wa juu aje aitafute huu mtaa wa chini ambao sisi ndo tunaishi. Alipita na nguo ya ndani tu ya kiume basi, kutoka juu mpaka huko chini, na huko ni barabarani, manake anaenda kutafuta huduma. Kichwani kakata mkato mfano wa kijusi au mfano wa kenge, kachora hapa kichwa, humu mna miguu, halafu kuna na mkia kautolea kwa hivi. Yaani kiufupi kichwa kimechorwa design ya kuchora kwake. Kisha kajichora mistalaba tele kichwani, mikononi, kifuani na matatuu makubwa makubwa, ndo anapita akavaa nguo ya kiume ya ndani, boxer.
Inna lillahi.
Tuliokuwa tupo watoto pale tukaonyeshana utoto ndio utoto. Basi yule jamaa aoni hata haya, basi hata vile. Kumbe yeye alikuwa kashaonja kidogo vitu vyake, kwa hiyo alikuwa yeye hata hajali. Lakini masikitiko yaliyokuja yakatokezea, walienda safari, walienda shamba kusini. Sisi wengine tukakaa, muda wetu wa kulala ulipofika tukalala, wao wapo huko usiku. Falamma asbahna, asubuhi ilipotuingilia, sami'na alfatat, tukasikia baadhi ya watu vijana vijana, watoto watoto wakisema mata fulani, fulani kafa bwana, fulani kafa, ilikuwaje? Tabidi tuanze kutafuta taarifa, ilikuwaje, alikufaje? Na ndo huyo kijana manake. Mmoja katika waliokwenda mimi nikamfuata, alikuwa ni katika ndo tunasema washikaji. Nimemfuata, nasikia jamaa kafa, ilikuwaje? Na wewe ulienda safari, hebu niambie. Akaniona mtoto, lakini ndo utoto wangu ikawa ndio faida pia. Nikaambiwa bwana, yule jana alilewa sana kule tulikokwenda, kweli kweli, manake mpaka ikawa hawezi hata kutembea. Mwisho ikawa anaanguka peke yake. Tukaona huyu tumchukue tumweke ndani ya gari. Sisi tukamchukua tukamuingiza ndani ya gari, akakaa. Kumbe ndo alikuwa anakata roho. Sasa sisi wakati tunarudi ndo tunamuita jina lake la umaarufu, tapenda kulisema, walikuwa wanamuita Simba. Sikusudii kuchekesha, sikusudii kuingia katika misimamo ya mipira, lakini umaarufu wa hiyo sehemu alikuwa anaitwa Simba kutokana na jamaa Simba. Sasa wakati wanamuamsha katika gari wanamwambia Simba, Simba amka bwana, kashakufa. Lakini wote ndo walevi wamo ndani ya gari. Bwana Simba afi kizembe bwana, Simba bwana, Simba. Kumbe mwenzao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaletwa mtaani, mashehe wakakataa kuswalia, wakaswalia walioswalia, akapelekwa alivyopelekwa, Allah msamehe, lakini kapelekwa alivyopelekwa. Ilikuwa ni kitahanani pale mtaani, manake shehe akiitwa, kwa fulani hapana, kwa fulani ya. Mie swalieni maiti yenu, swalieni, swalieni ndugu yenu, swalieni, swalieni. Kwa sababu ukiachia imamu atakaye kuja kukaa nyuma ya imamu, kama si mlevi ndo kanusurika kijana. Basi ukimsachi mifukoni bangi zote anazo, zote, kama kuna aina za bangi zote anazo, basi huyo ndo kakaa nyuma ya imamu. Kaenda hali ya kuwa yuko hivyo. Kwa hiyo huu ujana wetu tuwekee mipaka, vishawishi ni vingi na wanatutega, wanaotutega katika makafiri kusudi, kwa sababu nguvu kazi ya vijana ikipatikanwa katika ufuska, utaona jambo linavyokuwa kubwa, utaliona sha'nuhu, lile jambo lake linavyokuwa kubwa. Yani hapa ingekuwa kuna beni hapa, hasbi Allah, hapa nafikiria mtaa huu na jirani na jirani na jirani wangeitana. Nafikiria sijui kwa huku, lakini kwa kule kwetu unaweza ukaambiwa, ukimuuliza unatoka wapi? Ah, mimi natoka Bububu huko. Kitu kimepigwa Nyarugusu ndani huko, lakini kafika. Sijui huku, lakini hiyo ni athar. Kwa hiyo Mtume anatuhusia ightanimu khams qabla khams, tumieni mambo matano haya kabla ya matano. Ukishafika uzee kawaida Ukishakuwa mzee unakuwa unadhoofika, nguvu ya kufanya baadhi ya matendo huna. Sisemi kwa hapa kwa sababu siwajui, lakini kule kwetu wazee ndo wanakalia katika viti, anaswali yuko kwenye kiti ndo kakaa, au muda mwingine anaswali kanyosha miguu mbele, hawezi tena. Mmoja katika walimu wetu alikuwa akiswali mpaka kamati ya ukuta, ndo kajitahidi, yani hapo ndo kajitahidi asimame, huu mgongo hauwezi kukaa sawa. Kwa hiyo ili aweze kusimama ashikilie na kikuta hivi, ndo angalau siku hiyo leo nimefanya mazoezi ya kusimama. Kwa hiyo Mtume anatuhusia kufanya haya mambo yetu katika ujana, kwa sababu ujana tuna nguvu, mawazo yanakuwa yapo wazi sana, tuna maamuzi ya haraka na muda mwingine yana manufaa. Kama ni mali, wakati huu ndo mtu anajitahidi, anajipinda kuzitafuta hizo mali. Kwa hiyo hapa ndio katika sehemu ya kuifanyia kazi vizuri, tuitumie vizuri hii fursa ya ujana. Kuna siku tutakuja kutamani, yaani mtu atakaa atasema, da, lau annani kuntu saghiran, lau annani kuntu shabun. Mtu atatamani sana, lau ningekuwa mimi kijana sasa hivi, ningeweza kufanya hichi, ningefanya pale, ningekuwa sasa hivi nishaenda zangu wapi, nisharudi. Unatamani. Bibi yangu siku moja ananiambia, tulifuatana tukampeleka sehemu, basi alikuwa mwenyewe anakuambia mimi natoka zangu Chake mpaka Ole kwa mguu, lakini sasa hivi ukifuatana naye, yani wewe ndo unakuwa mlemavu manake. Tena ndo unakwenda hivyo, unakuwa mlemavu wewe, kwa sababu yeye hawezi tena kwenda. Jambo la kwanza hilo Mtume katuhusia, tutumie ujana wetu vyema. Vijana, ayuha shabu, enyi vijana, ashabab, tujitahidini tusiwavunje moyo wazazi, wala tusiwe picha mbaya kwa kinachotufuata katika kizazi. Tuweni wa katikati katika mazuri. Tujitahidini ala kadri ndugu zetu waone kwamba kaka zao wanakwenda katika kheri, na wao waige mfano. Tusiwe ndugu zetu wanatuigiza katika yale maovu, kisha tukishakuwa wazee tukawakataza, kwa nini mumekuwa hivi? Kumbe sisi ndio chanzo cha wao kuwa kama ambavyo wao wametaka kuwa, kwa sababu yetu sisi. Inatokezea mtu anataka kumkataza mwenzake, mdogo wake, ndugu yake, jirani yake, asivute bangi, asinywe pombe, asifanye hivi. Kumbe asili ni yeye, chanzo ni yeye. Hilo jambo la kwanza ambalo Mtume anatuhusia katika mambo matano. Suala la pili, Mtume akasema wasihatik qabla maradik, tumia siha yako ya afya kabla haujaumwa. Sisi walimu wetu wametuzoesha ala qadr, Allah walipe kheri, kuwa tunatembelea hospitali kila baadhi ya siku. Twaenda kule hospitali twawaona wagonjwa kupitia jumuiya ile ya Alhabibi ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii. Tunakwenda alhamdulillah, tunapata kuwaona wagonjwa walau kwenye wiki hatukosi japo mara moja mbili, lazima tuende. Tunaona, tunawajulia hali. Ukienda kule unakutana na hali si za kawaida. Yaani mtu anakuuliza, sasa mimi naumwa nitaswali vipi? Swali hili linamaanisha alipokuwa mzima alikuwa haswali wala hajifunzi. Pale yupo mzima anaweza, hakukaa darsa akajifunza chochote, wala hakupata nafasi ya kuwa anamwabudu Mola wake kawaida, kwa sababu mtu aliyekuwa amezoea, achia kuwa anafanya ibada, ile ibada ikaifanya mazoea kwake kwamba hawezi kuikosa, hata awe vipi hawezi kuikosa. Yani itampa wasiwasi tu, itampa shida akiiwacha, akiikosa kwake itakuwa ni jambo kubwa, itakuwa hivyo. Kwa hiyo unakwenda hospitali unaambia, jamani, sheria imekuja nyepesi tu katika dini, tunatakiwa tuswali katika hali tulionayo yoyote ile, lakini tunapaswa kuswali. Na mtu maradhi yake akiwa makubwa hawezi kuswali kila wakati, anaruhusika kuzichanganya hizi swala na aswali. Anakuita shenjo, samahani, sasa mimi hapa ndo nswali vipi yani? Ulipokuwa mzima ulikuwa na swali, lakini nilikuwa na swali. Basi haya kheri, unamfahamisha, lakini unahisi kwamba Hapa wakati wa uzima wake watu walikuwa kama wanaswali ni yale mazoea tu kwamba watu walienda msikitini kuswali na yeye aingie msikitini kuswali. Tutumie siha yetu tulionayo kabla ya maradhi. Tukishafika katika kipindi cha maradhi, kuna mengi sana yatatupita, mengi sana. Na ndio maana kuna unafuu wanaekewa watu katika hali ya maradhi. Siamu kwake inakuwa anatakiwa aache kwanza, atakuja kulipa atakapokuwa mzima. Swala zake anaweza akawa anazifanyia katika tahfifu. Hivyo manake kuna vitu nguzo, lakini yeye atatakiwa anaweza kuacha. Kuelekea kibla ni lazima, hawezi yeye, anaambiwa acha. Kutia udhu lazima, lakini akiwa maji yeye yanamdhuru anaambiwa tayammam. Yani ni hivyo. Kusimama ni wajibu, yeye hawezi, anaambiwa basi kaa au lala, hivyo kwa sababu ni hali ya maradhi. Tutumie hii siha vizuri sana, na ni kwa sababu inaweza ikaondoka muda wowote, muda wowote tu. Wapo ndugu zetu, ami zetu, wajomba zetu, ahli zetu wanaumwa, mtu anakatoka mzima karudi hali yake si nzuri. Kwa hilo ni jambo la pili. Naambiwa muda tayari, tumalize kwa haraka. Jambo la tatu, Mtume alikuwa akihusia katika mambo ambayo tunatakiwa tuyakimbilizie kuyafanya, ni mtu kukimbiliza utajiri wake kabla ya ufukara. Mtu anatakiwa ajitahidi kukimbiliza ule utajiri pale alipokuwa anacho, na utajiri si lazima mtu kuwa na mamali mingi, ni kile mtu alichokuwa nacho anaweza kumsaidia mwingine, basi hapa atumie kuwasaidia wengine kabla hajafukarika na kile alicho nacho. Ndo Allah akawa anashangaa katika Qur'ani, anasema am yahsabuna alladhina afahasiba alladhina, chakula kimenitoa ala qadr, ni kwamba Allah anasema wale ambao wanadhani, wale ambao wamefanya ubakhili katika mali zao kwamba hiyo ni kheri kwao, wanafikiria kwamba wale wanaofanya ubakhili kutoa vile ambavyo Allah amewataka watoe katika alivyowaneemesha, huwa khairul lahum, ndiyo kheri kwao. Basi Allah anasema bal huwa sharrul lahum, basi hiyo ni shari, sio kheri. Kwa sababu gani? Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, wallahi mtu tutamfunga nazo shingoni kile alichokifanyia ubakhili siku ya Kiyama. Sayutawaquna, tutamfunga nacho shingoni hapa kile ulichokibakhilia kile, ukasema kwani stoi mimi nikitoa si nitafilisika, si nitakuwa maskini, kwani mimi nikitoa, kwani hawezi kufanya kazi? Kile unachokifanyia ubakhili, Allah anasema sayutawaquna, tutamwekea mtu kile shingoni, tutambebesha kile kwa kile alichokifanyia ubakhili. Hilo swala la tatu. Swala la nne, Mtume alikuwa anahusia katika swala la uhai kabla ya mauti. Ametusisitiza sana kwamba tujitahidini kutumia huu hai kabla ya umauti. Na umauti hii ni mada ndefu kwa kweli, sitapenda kuizungumza sana, lakini ala qadir, umauti unakuja baghtatan, ghafla tu, mtu kakaa kalala, unakuja. Mfano mdogo tu, mimi asubuhi nakuja huku leo asubuhi, nafika hapo Kinyasini kuna gari imepinduka tayari. Sijajua kama kuna watu wamekufa au hawakufa, lakini waliotoka mle walikuwa na matarajio mengi tu ya kufika mjini. Na mtu kaingia katika gari haumi na chochote, kaingia kwenye gari tumaanina ya kwamba ana matumaini ya kwamba nitafika salama, nitakutana na watu wangu, nitawasaidia katika wale kile ambacho nimepaswa kuwasaidia, hivyo maana. Lakini yamewakuta yale ambayo Allah kashayaandika tayari. Sasa mtu unakufa, tujalie mtu ndo unakufa katika hali kama hiyo, hujijui. Walau ungekuwa unaumwa unaleta istighfari kidogo kidogo, hujijui. Umepita tu gari imekugonga au mtu kagongwa kafa, halafu alichokitanguliza mbele ya Mola wake kiovu, inakuwaje? Swali la mwisho katika masuala matano, Mtume anatuhusia tutumie faragha kabla ya kushughulika. Mtume alikuwa anamuhusia kijana atumie faragha yake kabla ya kuwa na mashughuliko mengi.
Na katika kitu ambacho Mtume anasema watu watajutia siku ya Kiyama, watu wa peponi, ni mtu muda ambao waliutumia bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu mtu, hichi kitu mtu atakuja kukijutia katika vitu ambavyo atavijutia. Waja wa Allah, Allah akipenda insha Allah tutazidi kunasihiana ala qadr. Napenda tukuambia kwa kauli ya mwisho kwa kusema in ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mtayafanya mambo mazuri basi mnachokifanya ni kwa nafsi zenu. Wa in asatum falaha, na kama mtayafanya maovu ni kwa nafsi zenu. Allah hadhuriki wala hanufaiki kutoka kwetu chochote. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.